Pambano linalomuhusu bondia wa Tanzania Hassan Mwakinyo na Arnel Tinampay linaendelea kupamba moto, na tunaye Majuto Omar ambaye anazungumzia ujio wa bondia huyo akiwa na mpishi.
Bondia Arnel Tinampay kuja na mpishi wake, hii si mara ya kwanza kwa mabondia kutoka nje kuja hapa wakiwa na wapishi, kwa sababu hiyo inatokana na ukweli kwamba Wafilipino wana vyakula vyao, na yule ukiangalia jinsi yule bondia alivyojiandaa, ana special diet ambayo kwa hapa Tanzania wanaamini kwamba hakuna wapishi ambao wanaweza kaandaa hiyo diet. Kwa hiyo hii ni jambo la kawaida sana, kwa sababu anataka afanye nini kwenye ile pambano. Amekuja hapa kwa sababu ya ushindi. Kwa maana hiyo anajiandaa kisaikolojia kwa kila kitu, kwamba isiyo na sababu kwamba baadaye amepigwa, kwamba labda alitumia diet mbaya au kwamba vyakula vilikuwa vimemwathiri, kama ilivyokuwa mabondia watu wengi wakienda nje kwamba chakula kiliniathiri, anatoa sababu hizo.
Hassan Mwakinyo from Tanzania. I'm from Philippines. I ready to fight you. I will try to knock out you.
Mimi naamini kabisa Mwakinyo ambaye ameonyesha uwezo mkubwa tokea mwaka huu uanze au miaka miwili ya nyuma, kwamba atapata ushindi mkubwa tu kutokana na sababu tatu. Moja, Mwakinyo ameonyesha kwamba ni bondia mwenye kutaka kitu kwa kupitia ngumi. Pili, unaangalia aina ya ushindi ambao Mwakinyo ameupata kwa mapambano ya hivi karibuni, ukianzia na Sergio Gonzalez, yani Sinkala Joseph, ukiangalia na Said Azidu kwamba ameshinda mapambano yake yote chini ya raundi ya tano au raundi ya tano au chini ya raundi ya tano. Na ni bondia aina gani? Ni ambaye ha relax kama mabondia wengine, kwa sababu anajua kwamba ile ni sehemu yake ya kazi, ndio inamletea kipato katika maisha yake. Mwakinyo ukiangalia katika interview zake za hivi karibuni, amepata hamasa kubwa sana kutoka kwa rais wa nchi, na hasa baada ya kumpa kiwanja, na yeye mwenyewe kwa kauli yake amemkaribisha Rais Joseph Magufuli kwenye pambano hilo. Tinampay ni bondia ambaye ameonyesha kwanza ni mzoefu. Ukizungumzia tu umri wake, kwa miaka 35, Mwakinyo yeye ana miaka 24. Kwa hiyo unaangalia hapa kuna difference ya miaka zaidi ya 10 hapo. Lakini Tinampay katika mapambano yake yote aliyocheza amepoteza mapambano 12. Katika mapambano 12 aliyopoteza, hajapoteza pambano moja hata kwa KO au TKO. Yote amemaliza mwisho, amepigana mpaka raundi ya mwisho, kwamba amepoteza kutokana na maamuzi ya majaji kwa point, tunaweza kusema kwa lugha rahisi. Kwa hiyo ni bondia ambaye si wa mchezo mchezo.
My opponent is very strong punch, no problem. I have good preparation.
Mwakinyo supporters.
I'm ready.
Kwanza nikizungumzia kumchezo ngumi pekee kwamba Mwakinyo tokea apigane mwezi Machi mwaka huu hajapata fight hapa katikati, na huu tunazungumzia mwezi wa 11. Na mara nyingi sana katika ranking za dunia bondia asipopigana ndani ya miezi mitatu anapunguziwa point. Sawa. Na hiyo anapunguzaje point inatokana na jinsi gani mabondia wenzake katika uzito ule ule, katika viwango vile vile, je, wamepigana au hawajapigana? Kwa hiyo utakuta kabisa kwa hili kwanza, moja ni kuokoa ile renki ya Mwakinyo katika mashindano katika ngumi za kulipwa, kwa sababu ni bondia wa 19 kati ya bondia 1800 duniani. Ni bondia namba 1 Afrika. Kuna nchi zaidi ya 50 na kuna nchi nyingi zinacheza ngumi. Kwa hiyo Mwakinyo katika Afrika, katika uzani wa super welter, yeye ndio bondia namba 1 Afrika, mbali ya kuwa bondia namba 1 Tanzania. Kwa maana hiyo itamuongezea point ili kufikia katika malengo yale ambayo Mwakinyo amejiwekea ya kupigana katika ubingwa unaotambulika sasa hivi. Kwa sababu ukiachana na hivi vyama vidogo vidogo, lakini kuna WBC, IBF, kuna WBA ambao Mwakinyo hajapigana huko. Huko ndio utakutana na mabondia ambao magwiji. Lakini huwezi ukaenda hivi hivi kwa sababu wewe ni bondia wa namba ngapi? Ni container namba ngapi? Kwa hiyo ili uweze ukacheza MGM Grand kule lazima upambane huko chini ushinde. Kwa hiyo pambano ni si la ubingwa, lakini litamweka Mwakinyo katika renki nzuri kwa sababu anapigana mabondia ambao wanatoka nchi ambazo tunazifahamu kwenye ngumi ni ziko juu sana.
Subscribe MCL Digital.